Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini Unguja limewashikilia watuhumiwa sita wanaotuhumiwa kujihusisha na wizi wa magari. Ripoti hii ya kushikiliwa watuhumiwa hao imetolewa na kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Kaskazini, ndugu Daniel Shila, na amewataja watuhumiwa hao ni Mohamed Nasoro mwenye umri wa miaka 29, Abubakar Mohamed mwenye umri wa miaka 29, Ihidi Nasoro mwenye umri wa miaka 24, Ali Hamad mwenye umri wa miaka 36, Shamte Ali mwenye umri wa miaka 43 na Habib Shaban mwenye umri wa miaka 30.
Jeshi la Polisi linawashikilia watu sita katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja kwa tuhuma za wizi wa magari. Watu hao sita wamejihusisha na matukio mawili ya wizi wa magari ambao ni Mohamed Nasro Suleiman, huyu ni ana miaka 29, ni mkazi wa Kisauni Unguja. Wa pili anaitwa Abubakar Mohamed Abdullahi, yeye ana miaka 29, ni mkazi wa Manyanya. Watatu anaitwa Ihidi Nasro Salum, miaka 24, ni mkazi wa Mwanakwerekwe. Wa nne anaitwa Ali Hamadi Ali, ni mkazi wa Mpendae. Na watano anaitwa Shamte Ali Seif, ni mkazi wa Kianga. Na wa sita anaitwa Habib Shabani Juma, ana miaka 30, yeye ni mkazi wa Mahonda. Watuhumiwa hawa kama nilivyosema, wanahusika na mtandao wa wizi wa magari hapa Unguja, wakiongozwa na huyu mtuhumiwa wa kwanza ndiye mtaja, ambaye yeye ndiye anayekwenda kuchukua magari ama kupora magari kwa wamiliki kwa kesi zote hizi mbili ambazo nimezisema. Na mtuhumiwa huyu tabia yake ni kwamba anakodi magari mjini na akiwaelekeza wale madereva kuja Mangapwani Kaskazini Unguja kwamba kuna wateja watalii, hali ambayo wanajua kabisa ni uongo. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na raia wema walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa Mohamed Nasoro Suleiman, na katika upekuzi nyumbani kwake gari namba Z368 FT Toyota Spacio iliyoibiwa tarehe 10 mwezi wa 6 2022 ilipatikana. Aidha, gari namba Z861 LA iliyoibwa tarehe 16 mwezi wa 5 2022 ilipatikana kwa mnunuzi wa mali ya wizi ambaye amekamatwa, naye anaitwa Habibu Shabani Juma, ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa Mahonda.
Aidha, Kamanda Shila ametoa wito kwa madereva na wamiliki wa magari kutokuwaamini watu wasiowafahamu kwa kukabidhi mali zao na kuwataka waweke vifaa maalumu katika magari yao kwa ajili ya ulinzi na usalama wa magari hayo.
Mimi natoa wito kwa madereva wote ambao wanajihusisha na magari ya kukodisha au tunaita private hire, wanapofanya biashara yao wasimwamini mteja na kufikia hatua ya kumkabidhi ufunguo wa gari. Lakini wito wangu wa pili ni kuona uwezekano wa kila anayemiliki gari, sio hawa wa kukodisha tu, hata magari mengine ya matumizi ya nyumbani kuyawekea car track au chombo maalum ambacho kinaweza kikafuatilia mwenendo wa gari.
Mtazamaji, serikali kwa kushirikiana na jeshi la polisi imekuwa ikijitahidi sana kupambana na matukio mbalimbali ya kiuhalifu nchini ili kuimarisha usalama kwa raia na mali zao. Hivyo, mwananchi usisite kutoa taarifa katika kituo cha polisi endapo utaona tukio lolote la uvunjifu wa sheria na amani. Nuru Mangi, Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.